Wako kwa maelfu. Hawa watu walikuwa kwa maelfu, ni wengi, walitoka kwenye miji yao kwa kuogopa kifo. Pia kiko katika sura hii hii, inshallah tutafika, tutakisoma kwa upana, kwamba ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu ya tauni, maradhi ya mripuko. Na ni kawaida tangu huko zamani, yakitokea maradhi ya mripuko pana karantini, mlioko hapa msitoke mkenda mkasambaza tena, na walioko huko kwengine kuliko salama wasije hapa wakachukua. Lakini hawa wao walipoona miji yao imeingia matatizo, wakawa wanatoka ati wakimbie kifo. Mwenyezi Mungu huko huko nje akawaua na alafu akawafufua. Kwa hiyo tutakuta habari hiyo inshallah kwenye sura hii Bakara. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, Mwenyezi Mungu aliwaambia hao kwa maelfu, kufilieni mbali, wakafa, halafu akawafufua. Awaonyeshe kama nyinyi mnakimbia kufa, popote pale katika hii dunia mnaweza mkapatwa na kifo. Si lazima mkae hapa kwenye maradhi, mnaweza mkakaa hapa na mkasevu na mkatoka nje huko ndo mkawa mmeyakimbilia mauti mkenda mkafa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu lesani hiyo pia kawasomesha wana wa Israeli. Na mahala pengine panne alipotaja habari ya kufufua waliokufa, wa fi qissati Uzair, kisa cha Uzair, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu alimfisha Uzair akakaa hali ya kuwa ni maiti kwa muda wa miaka 100, sio siku moja leo na leo leo akafufuliwa, miaka 100 kafa, karine nzima. Kama kulikuwa kuna watu vijana wenziwe nao pia washakufa, alafu yeye ndo akaja akafufuliwa. Kwa hiyo kisa hicho ni cha nne, pia kiko kwenye sura hii hii, Suratul Baqara. Na kisa cha tano cha kufufuliwa aliyekufa, wa fi qissati Ibrahim, ni katika kisa cha Nabii Ibrahim aliposema Nabii Ibrahim, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola wangu nionyeshe vipi unafufua waliokufa. Mwenyezi Mungu akamuuliza, awalam tuumini, ina maana huamini na wewe? Qala bala, akasema sio hivyo, sina maana ya kuwa siamini, walakin liyatmainna qalbi, nataka tu moyo wangu utulie, nijue kaifia, kaifa tuhil mauta, nataka kujua kaifia, method yenyewe inayotumika, ili nikipata hiyo taaluma moyo wangu utazidi kutulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye akampa zoezi, akalifanya hilo zoezi, akapata kutuliza moyo wake. Alijua vipi Mungu anafufua na kuhuisha kilichokufa. Kwa hiyo hiyo pia ni faida.